Yeah, next level savage hapa tunaingia Bondeni Police Station. Tunataka tujue Kamzungu Mufti kama alionekana huku. Unajua huenda alionekana, lakini sasa penye iko ndo tujui. Sasa lazima tujue. Si unaelewa tena? Msikae mbali, msikae mbali mpaka ndani.
Anko.
Mamba, uko fresh? Mambo? Avande.
Yes.
Jambo.
Jambo.
Bakari Akwere.
Pigia simu. Yuko hapa.
Ona, kuna mtu tulikuwa tunatafuta. Kuna huyu msichana fulani hivi, Jango Jango. Mapipa.
Hapa.
Ah, sikiza statement. Alikuwa na mtoto. Sasa huyu mtoto mbaya saizi hatumuoni na kuna vile tulikuwa tunataka kumsaidia tumbaie manguo nini. Sasa tumezunguka aje tumemtafuta. Sasa ndo tukasema tukuje tuangalie kwa police station kama mmeletewa pia habari ya huyu mtoto. Unajua inaweza kuwa mtu alikuja akasema mimi ndo niko na mtoto ndo huyu. Pia tukijua penye iko itakuwa ni poa kwa sababu hizo vitu zenye tunafaa kumpatia kama manguo manini, yani mtoto akae poa. Hiyo tu ndio kitu yenye sisi tunataka.
Nyinyi mnafanya na shirika gani?
Sisi tuko na youth group inajiita Swag.
Iko mtu anahusika na hiyo maneno na ni kama ameenda anapigiwa simu anakuja.
Aha.
Kuna mtu anaongoza hapo. Sasa waje akuje ndiye nimuulize vile kuko.
Unajua hata kama ako kwa mkono ya mtu mwingine, si hatuna shida.
Ndio sasa, ndio sasa nakueleza, ndio nakuambia kuna mhusika.
Unajua hata ndo apate hiyo usaidizi yeye.
Vile umedescribe nimejua huyo msichana. Sasa kuna madam alihusika, ndio walimuokoa huko, utangojea hapo akuja. Amepigiwa simu anakuja.
Kwa hivyo nisubirie hapo.
Nimesubiria pale.
Sawa, asante. Habari zenu? Mama ni relax.